Sauti ya kilio cha mtoto pindi anapozaliwa ndiyo furaha ya kila mama mjamzito aliyefikisha wakati wa kujifungua. Hata hivyo, mara nyingine kina mama hawapati kusikia sauti hizo na badala yake ni kimya kinachoandamana na huzuni nyingi.
Stillbirth ni wakati mtoto anazaliwa akiwa tayari amekufa na amekufia papo hapo kwa maternity ama amekufia kwa tumbo.
Hali hii ambayo huchangiwa na sababu mbalimbali huweza kutokea kwa mtu yoyote, lakini kuna baadhi ya kina mama ambao wako kwenye hatari zaidi.
Wanapata diabetes na blood pressure na inakuja karibu tu na mwezi wa 8 na wa 9 hapo. Kuna wengine ambao tumepata ya kwamba genetically, yani ukooni, yani kwa damu zao, kuzaliwa kwao, unakuta wao wanakuwaga na hiyo high risk. Kuna wengine kwa sababu ya vitu kama hiyo genetics ya trisomy, tunajua ya kwamba amezaa, amepata mtoto hapo awali, amepata mtoto ambaye ako na spina bifida, yani ubongo ulikuwa nje. Hawa wote tunaweka high risk.
Aidha, matatizo wakati wa kujifungua, magonjwa wakati wa ujauzito, maambukizi ya malaria na mfumo wa maisha ya mama mjamzito pia zinachangia watoto wengi kufariki kabla ya kuzaliwa.
Pombe, sigara, hizo mbili ni adui za kupata mtoto mwenye nguvu. Tumepata ya kwamba wale watu wanavuta sigara na dawa zingine za kulevya, unakuta ya kwamba wanazaa kwanza hiyo stillbirth ama kupata mtoto ambaye hajafika na amekufa kwa tumbo, percentage yao iko juu sana.
Hata hivyo, la kutia moyo ni kwamba visa vingi vinavyochangia watoto kufariki tumboni vinaweza kuepukika, na ndio maana kina mama wajawazito wanashauriwa kuwa waangalifu mno na kufuatilia kwa makini mabadiliko yanayotokea kwenye miili yao.
Ukijipata mara nyingi ati umetunga mimba wewe mama, na ujipate pia unapata damu kutoka kwa sehemu za siri, sehemu za kuzalia, basi mara moja muone daktari. Unakuta watoto wengine ambao wako kwa tumbo lakini wanacheza sana, wengine ni watulivu, hawana hiyo mrukaruko, lakini mama mwenyewe, kila individual lazima ajue wangu anarukanga namna hii, wangu nasikianga namna hii. Na mara nyingi angalia vile ana behave na report mara moja kwa antenatal clinic.
Aidha, mama anastahili kujiepusha na kazi nzito zenye dharubu, huku akitilia maanani suala la kupumzika ipasavyo, kuhudhuria kliniki pindi anapopata ujauzito na kujifungua hospitalini ama kwa mkunga aliyeidhinishwa. Mama mjamzito pia anastahili kulala ndani ya chandarua cha kuzuia mbu ili kujikinga na maambukizi ya malaria.
Unakuta kwamba siku mbili za malaria, attack ya malaria sugu, malaria kubwa, unakuta inazusha mara moja, inazusha damu, udamu, hiyo hemoglobin ikienda chini, mama hawezi kubeba nini, oksijeni ya kutosha, na mtoto pia anapata hypoxia, yani hana oksijeni ya kutosha. Unakuta kwamba wote wawili, mama na mtoto, wakikosa oksijeni, basi ni kifo, na kifo kwanza ni cha mtoto sababu ndiye mgeni.